2:18 mpaka 22.
2:18 to 22.
Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akaufunika nyama mahali pake. Na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamletea Adamu.
Basi
And the Lord God said, "It's not good that the man should be alone. I will make him an helpmeet for him." And out of the ground the Lord God formed every beast of the field and every fowl of the air, and brought them unto Adam to see what he would call them. And whatsoever Adam called every living creature, that was the name thereof. And Adam gave names to all cattle, and to the fowl of the air, and to every beast of the field. But for Adam there was not found an helpmeet for him. And the Lord God caused a deep sleep to fall upon Adam, and he slept. And he took one of his ribs and closed up the flesh instead thereof. And the rib which the Lord God had taken from man made he a woman, and brought her unto man.
ni Mungu aliyesema hivi.
It's God who said.
Alisema si vyema wala si vizuri huyu mtu awe peke yake, tamfanyia msaidizi wa kufanana na yeye.
He said it's not good, and it's not good for this man to be alone. I will make him a helper who will be meet for him.
Bwana Mungu akachukua wanyama wote,
The Lord God, he took all the beasts of the field
ndege wa angani, wanyama wa duniani hao, wanyama wa kufugwa,
and the fowls of the air and the beasts of the field, the poultry,
wadudu wale wanaotambaa chini, wote akawaleta kwa Adamu aone kama atawahitaji.
those crawling insects, and he brought them to Adam to see which name he will give them.
Na kila jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake.
And every name that Adam called them, that was the name thereof.
Basi akampa majina yao kweli.
So he gave them names.
Mungu alipoangalia hakuona mmoja aliyefanana na Adamu wa kumsaidia.
And when God saw, he did not see one that was meet for Adam to help him.
Ndio Mungu akampa usingizi mzito
That's why God made him to sleep, to Adam.
huyo Adamu, akalala.
And he slept.
Akatoa mbavu moja ya kushoto,
And he took one rib from the left
akapafunika nyama pale.
and filled the place with flesh.
Ule ubavu aliyouchukua ndio aliyofanya mwanamke,
The rib which he took is the one he formed a woman out there and brought her to Adam.
akamleta kwa Adamu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana ameuchukua mwilini mwake.
Because he had taken it from his flesh.
Sasa mke ni mbavu yako.
So a woman is your rib.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni mwili wako.
She is your flesh.
Kama huu ni mwili wako, hakuna mtu anayechukia mwili wake mahali popote pale.
If she is your flesh, then there is no one who hates himself.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ila anaupenda, anautunza,
But he loves his body and takes good care of it
anamfanyia kila jambo la kufurahisha ule mwili,
and does everything to make the body happy.
maana umetoka mwilini mwake.
Because you've come from his flesh.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Umetoka mwilini mwake.
You've come from his flesh.
Mume lazima apende mkewe sasa, maana ni mwili wake mwenyewe,
A man, he must love the wife because this is his own flesh.
amlee.
And you take care of her.
Mke ni kulelewa, si mfanyakazi.
A wife has to be taken care of. She's not a slave.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtu wa kulelewa, si mfanyakazi.
She's someone to be taken care of. She's not a slave.
Anafanya zile kazi za kukusaidia wewe Mungu alizoagiza, anakusaidia, anakusaidia.
She does the works to help you that God commanded. She helps you. She helps you.
Maana wewe kazi yako ukifika asubuhi umetoka,
Because your work, when you get to the morning, you are tired.
unaenda kutafuta vile unavyovitafuta, mwenye kuvisimamia ni huyu.
You go to seek for the things you are seeking for. The one to be in charge is this one.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kila uletacho, kila unachokuja nacho, yeye ndiye macho wa vitu hivyo.
Whatever you bring, whatsoever you come with, she's the one to be in charge of that.
Ukisha wewe unaondoka, yeye anabaki pale nyumbani.
Because you live and she remains at home.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kazi zile anazofanya, haleluya, zinahusu vitu vyako wewe mwenyewe.
The works she does, hallelujah, they concern your own things.
Yeye anakuwa mlinzi kwa vitu vyako.
She becomes a guard to your own things.
Sasa yeye ni msaidizi wako, si mfanyakazi wako.
So she is your helper. She's not your servant.